Kwa kweli sijui ni nini ambacho kinatokea. Nimetumiwa email nyingi sana na wawekezaji. Wanagoma kuweza kuja kuwekeza hapa.
Unasema nini Ana? Lakini mbona wawekezaji walikuwa wameshakubali kuja kuwekeza hapa? Nini ambacho kimetokea? Wametoa sababu?
Wamesema kwamba wamepokea message kutoka kwa mmoja wetu. Ametuma email kwamba wao mchango wao ni mdogo sana. Lakini pia alikuwa anawajaribu kuweza kutafuta kazi kutoka kwao, akiwa anawaambia kwamba yeye anaweza kazi sana na anaweza kufanya kazi vizuri. Mimi nilisema hivi vitengo mnavyowapa watu ambao hawajabobea vitakuja kuharibika. Angalia sasa. Nimekutumia hizo email, nadhani umeshazipata na kuzisoma. Kwa kweli mimi nimesikitika kwa sababu tunaitegemea sana hii kampuni.
Yaani hapa nilikuwa nafungafunga virago vyangu niweze kuhamia katika ofisi ya mama. Kwa hiyo yaani hadi nachanganyikiwa kabisa. Nilikuwa sijapitia kompyuta yangu kuweza kuangalia email ambazo zimetumwa. Lakini nasikitika sana. Unavyozungumza ni kama vile Melinda ndiye aliyetuma hizi message. Anawezaje kuwatumia wawekezaji message kama hizi? Ina maana hakuridhika na ile nafasi ambayo nilimpatia. Bora nilimpatia nafasi nzuri tu. Inabidi nipitie hili na niweze kumtaarifu mama.
Melinda hana ujuzi wowote wala utashi wowote. Anachoangalia yeye ni pesa tu. Sasa alivyowatumia meseji za kwamba wasitishe, yeye ana uwezo wa kufanya proposal kwa bei rahisi, sijui akafanya proposal nyingi, sijui wakimwongezea pesa kidogo. Hayo ni kwa sababu gani? Maana yake ni kwamba alitaka kuzunguka kampuni. Huyu msichana mimi nilisema tu namjua ana tamaa, lakini hakuna mtu ambaye alinisikiliza. Angalia sasa, including wewe, yaliyotokea.
Ana, tafadhali naomba uniache. Naomba uniache niweze kufikiria na kwenda kupitia hizo email, nijue ni namna gani nitaongea na mama yangu. Leo ndo siku ya kwanza nakabidhiwa kiti cha ukurugenzi na kinakuja na matatizo. Ni shetani gani huyu? Ninawezaje kulitatua hili? Tunawezaje kuongoza kampuni bila pesa? This is ridiculous. Nani anaweza kufanya upuuzi wa namna hii?
Nafurahi kusikia unaendelea vizuri, lakini nimekuja hapa na taarifa ambazo sio nzuri. Itabidi ujikaze kidogo. Taarifa ambazo sio nzuri? Unamaanisha nini daktari? Kuna nini tena kimetokea? Au kaka kuona anataka kuniadhibu tena? Kwa sababu ameshaniambia kabisa kwamba hamtaki huyu mtoto huku tumboni, ndiye anayemsababishia matatizo. Daktari, kiukweli niokoe. Niokoe, nateseka sana. Naishi kama mnyama huku ndani, na wakati mwingine natupiwa chakula ambacho hata nyama hazijaiva vizuri, naambiwa nile. Kwa kweli mimi nimechoka. Ni bora nirudi kijijini kwetu kwenye maisha ya shida. Niko hapa kwa ajili ya kaka kuona, lakini sio kwa sababu yako wewe na kaka kuona. Sijui wewe na kaka kuona mlikutana wapi, na sijui uliingiaje katika mikono ya kaka kuona. Kaka kuona sio mtu mzuri ana. Kaka kuona ameua vijana wengi sana. Unaniona mimi? Aliniteka kaka kuona, na baada ya kunitumia na kuniacha, alinifanya kama mtumwa wake. Aliniingiza katika biashara ya kuweza kuwa daktari wakati mimi nilikuwa sijasomea udaktari. Nilijifunza hivyo hivyo kwa nguvu, na baadaye niliamua kujiendeleza bila kumwambia kitu chochote, ili mradi niweze kumsaidia katika matukio yake kama hivi, akitaka kumuua mtu. Daktari, unanitisha. Kwa hiyo amekutuma kuja kuniua? Ingekuwa ni kukuua ningesha kuua mapema, tena kwa sindano, lakini sio kukuua, na nisingekwambia tabia za kaka kuona, kwa sababu hata mimi nimeshachoka kuweza kutumika vibaya. Kaka kuona ameshikilia wazazi wangu na huwezi kuamini, sijui hata walipo ni wapi. Amewateka ili mimi nisije nikaondoka kutoka kwake, na aliniambia kwamba iwapo ningeondoka kutoka kwake, maana yake angeharibu maisha yangu na angeweza kuwaua wazazi wangu. Ndio maana mimi niliendelea kukaa na kaka kuona nikiwa naendelea kumfanyia kazi zake. Lakini hivi tunavyozungumza, kaka kuona yuko mahututi hospitali, amepata ajali. Amepata ajali? Nadhani sasa naweza kuondoka. Naweza kuondoka na kurudi kijijini kwetu. Tafadhali daktari, naomba uniachie niweze kuondoka. Ana, huu sio wakati wa kukimbia wewe na kurudi kijijini. Kumbuka una kiumbe kiko tumboni mwako, mtoto wa kaka kuona. Kaka kuona sio hivi tu. Kaka kuona anatumia mambo ya ushirikina. Lakini licha ya hivyo, huyu kaka kuona inabidi umsubirie. Tumsubirie tuone hali yake inavyokwenda. Akiwa kama anataka kupata nafuu, basi wewe utatoroka na kurudi huko kijijini kwenu. Lakini kumbuka atakutafuta.
Na kama unaweza, weka mbali kabisa familia yako. Lakini iwapo akiwa mahututi ama akafa, basi wewe utabaki na nyumba uweze kumlea mtoto. Dr. Grace, mimi naogopa. Huku ndani kwenyewe kuna vitu vinakimbia kimbia. Kuna chumba ambacho nilienda kukichungulia. Kiukweli, vitu vya ajabu niliwahi kujionea. Tokea siku hiyo nimekuwa nikisali sana. Ana, huu sio wakati wa kuogopa. Ni wakati wa wewe kufunga mkanda na kusimama kama mwanamke imara. Hakuna mtu ambaye atakuja kukusimamia zaidi yako wewe mwenyewe. Mimi ndiyo Zawadi. Nimeambiwa kwamba unanitafuta. Ulikuwa una ujumbe muhimu kwangu. Ulikuwa una kazi ama ni kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji?
Unaitwa Zawadi? Yaani bora ungekupatia jina lingine. Yaani ulikubali mwanamke mwenzako kuweza kutolewa ujauzito na wewe kuendelea kumshikilia Marco. Sasa nimekuja hapa kukuja kukupatia taarifa. Mimi sio kama Mia. Mimi naitwa Madina. Ni mwenda wazimu kuliko unavyofikiria. Nimekuja kukuambia kwamba kama ulizoea kumuonga Marco, tafadhali tambua yule ni baba kijacho, anatarajia kuweza kupata mtoto. Na kuomba tafadhali kaa mbali na Marco kabla sijaharibu sura yako.
Hebu jifunze kwanza kupiga mswaki, alafu kisha uwe unakuja hapa unaongea vitu vya maana. Marco ni nani? Ni takataka gani? Ni kichaa cha wapi? Mimi natembea na Marco? Naonekana kama mtu ambaye anatembea na kichaa? Wewe msichana, nenda kaoge vizuri, alafu uje tena kuja kuniongelesha. Mimi nafanana na wewe eh? Au hivyo vinywele umeweka rangi ambazo rangi kama udongo ndo vinavyokudanganya? Tafadhali usije ukajichanganya kwangu. Simjui huyo kijana ambaye unanitajia hapa.
Hivi vipesa vyako unavyopata hapa visije vikakupatia kiburi. Ndugu yangu, mimi nimechanganyikiwa. Unaniona mimi? Hapa niko na kiumbe, mtoto wa Marco tumboni. Najua wewe una allergy na watoto. Sasa kama mnafikiri mtakaa chini muweze kunitoa huyu mtoto aliyoko tumboni kwangu, nendeni mkajipange tena. Huyu anazaliwa babu. Yaani huyu anazaliwa, analetwa duniani. Hata kama ni vita ya mtutu, tutashika hiyo mitutu. Lakini nimeshakwambia, tafuta wa kwako. Marco ni wa kwangu mimi na sibanduki.
Msichana, angalia nisije nikakuasha kibao mpaka ngebe zikakushuka. Hebu tafadhali ondoka. Nimeshakwambia simjui huyo jamaa. Naenda katafute wanawake wanaotembea naye, lakini sio mimi. Mi siwezi kutembea na takataka. Mimi siwezi kutembea na mwanaume ambaye hajitambui, mwanaume ambaye hana akili. Nadhani umenielewa. Kama ni makosa niliyafanya, nilijua mapi nilipokosea. Nenda salama, kaa mbali na mimi. Nimekutana na mama mwenyewe, mama wa kijana. Najua utakuwa unajiuliza huu ujio niliokuja nao ni ujio wa namna gani? Yaani katika hiki kijiji kuna watu ambao wanapenda kunitafutia mimi mama Marco matatizo. Kuna watu ambao akiniona mimi nimekaa nimetulia, nimekuja nyumbani nipumzike, hawataki. Hivi nikuulize wewe Julie, mimi niliwahi kufika nyumbani kwako? Unakuja nyumbani kwangu kwa vishindo, unakuja ukiwa unapiga mtiri mtiri. Wewe, nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu? Na kama kuna kitu kimekuleta, kwa nini usije kwa adabu? Eh? Unaniletea wanga hapa. Umekuja kuangushia kitu ili niweze kuendelea kuteseka. Sasa nisikilize kwa makini wewe mama Marco. Wewe si utakagi kuambiwa, mimi nitakwambia. Huyo kijana wako ambaye anajidai ana mbegu za kuweza kupanda kila shamba, amekanyaga pabaya. Ameingia sehemu ambayo ni mbaya. Na kama unataka niweze kumsinyaza huyo kijana wako mpaka uweze kumpoteza, afanye mchezo na mimi. Sasa ndo mtakapojua kwamba Julia ni mtu mbaya. Ngoja nikwambie tena, nikueleze vizuri tu. Mimi sio kama Mama Mia. Mimi naitwa Julia. Hakuna mtu ambaye anajua kitovu changu kilizikwa wapi. Huyo kijana wako ameingia, amekuja kupanda mahindi kwenye shamba langu. Ataoa na ataleta mahari. Sijakusikia vizuri. Unasema eti Marco ame nini? Marco ame nini? Ametembea na mtoto wako. Wewe una mtoto gani ambaye Marco anaweza kuoa? Ni zile takataka za kusinya ziko pale nyumbani kwako. Wewe mama, naomba uondoke. Kwa sababu hasira niliyokuwa nayo, nitanyanyua kijembe niweze kupiga hapo kichwani. Hizo network ziweze kukatika. Na kama huyo mtoto wako alienda kubeba mimba ya Marco, kwanza ni nani unayemwongelea hapa? Ni nani huyo unayemwongelea hapa? Ni Benguela gani? Wewe si unajidai kwamba wewe unaweza kumtetemesha mtu yoyote hapa kijijini? Hey, sasa ngoja nikwambie, usinione nimezeeka. Yaani nitakukaba, nikurukie tikitaka, nikupige kichwa kama mzinga.
Uangukie katika lile jembe mara moja. Tena nisikilize kwa makini. Mwambie huyo kijana wako msichana wangu anakuja. Ameshamweza, amemshibisha. Waje walee huyo mtoto pamoja. Siwezi kulea mtoto wa mtu na akitoka nikisikia umempuruchua kama ulivyopuruchua ile nyingine. Sasa hapo ndipo tutakapojuana kama wazazi.
Hatuwezi kuendelea kusubiri wakati hatujui ni wakati gani huyo mtu ambaye anakuja kukutetea ama mwanasheria wako ataweza kufika. Yuko wapi sasa?
Tafadhali ndugu hakimu, kiukweli nilitarajia mpaka muda huu awe amefika. Yawezekana labda alipata changamoto, kwa sababu kiukweli jana tuliongea na akasema yuko tayari kuweza kunitetea. Ninakuomba tuweze kuahirisha kesi hii ya madai mpaka pale mwanasheria wangu atakapokuja. Ninakuomba sana niweze kumpigia simu niweze kujua yuko wapi, kwa sababu kesi hii siwezi kuisimamia mwenyewe bila mwanasheria wangu. Tafadhali ndugu hakimu, naomba unisaidie kwa hili.
Hilo sio jukumu letu sisi kuweza kukusubiria mpaka uweze kupanga mambo yako. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutatua hii changamoto ambayo iliyopo. Sasa wewe unapokuja hapa na kukwamisha shughuli za kimahakama, unatufanya tuweze kushindwa kuweza kufanya kazi zetu. Wewe na mwanasheria wako mlitakiwa muongee mapema na kuweza kupanga na kufika kwa wakati. Sio sisi tufike tuje tuwasubirie, bali tufike tuwakute.
Naelewa ndugu hakimu, lakini ndio maana ninaomba msaada. Tafadhali naomba unisaidie, kwa sababu kesi hii sio tu kwa sababu yangu mimi, lakini pia ni kwa sababu ya binti yangu. Najua hata we una binti nyumbani. Tafadhali, iwapo mambo yataenda vile ambavyo wao wenyewe wameshayapanga, nitaharibu kila kitu na mtoto wangu hatosoma tena. Naomba unielewe, naomba nimsubiri, naomba unipatie dakika hata niweze kumjulia, kumpigia, kujua yuko wapi.
Nitakupatia siku ya leo kuweza kumtafuta huyo mwanasheria wako. Kesho asubuhi na mapema saa 2 asubuhi tuko hapa kulisikiliza shauri hili. Hatuwezi kulivuta kwa muda mrefu kwa sababu maamuzi lazima aweze kupatikana.
Sasa kwa sababu wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu, wewe Kasheshe utakwenda kutafuta huyo kuku ukapate kumrudishia yule kibaka, la sivyo tunaweza kusanywa hata sisi tukaibiwa, kwa sababu yule ni kibaka. Yaani anaongea bila kuwa na wasiwasi kabisa. Tena amenitetemesha. Nimekwenda kumfuata ili niweze kuongea naye, lakini namna ambavyo alivyonitetemesha nimeshindwa hata kuweza kuongea naye.
Baba, mimi nilikwambia huyo ni mtu hatari. Niliona katika macho yake kwamba yule kweli mwizi, mwizi kweli kweli, alitaka kuniingiza mimi mkenge. Baba, ukutaka kunisikia, ukaenda tena kumtafuta. Angekung'oa meno babangu, angekuvunja kiuno. Kuna spare nyingine ya kiuno. Baba, tutafute kuku, sio mimi nitafute kuku. Mimi namtoa wapi baba? Alafu wewe ulikula kuku mkubwa, kidari ulikula wewe, mapaja ukala wewe. Baba, mimi nimeambulia vimiguu, nimeambulia vidude vile vya ndani ndani na mbichwa ule. Baba, nadhani pesa tutafute haraka.
Hivi Kasheshe, wewe ukaenda kuchukua mtu kabisa, yaani nywele zimesimama, utasema vile amepigwa na shoti. Ukaenda kuchukua ukasema sasa huyu ni mwanaume ambaye mimi nataka kuwa naye. Ulikosa wanaume wote huku duniani, Ukaenda kuchukua yule mwanaume kabisa, anaonekana yule ni mwenda wazimu, yani ni mtu wa huko mtaani huyu. Angalia sasa namna anavyotuhangaisha, hatukai kwa amani. Nilikimbia madeni, ukabeba karedio kangu ukaenda kieka kwenye rehani, nikajua nimemaliza. Sasa hivi unaniletea deni la kuku. Wewe nenda bwana, kaolewe naye.
Nikaolewe naye tena baba? Nikaolewe na nani? Yaani nikaolewe nawe kale kajambazi? Ah, babangu mimi baba, wewe nione huruma bwana wewe. Baba, mimi nilijua tu ni kijana ambaye anajitafuta nywele zake baba. Unajua mimi sikumwangalia mtu nikaanza kusema kwamba huyu mtu mbaya, mtu mwizi. Yaani mpaka alivyokuja kugeuka hivi ndo nikaja kushangaa. Hivi nilikuwa naenda mimi nilikuwa nimelogwa au nimekanyaga dawa au nimeruka kizizi? Babangu mimi nakwambia, kuku tukatafute, tena ikiwezekana kuku mweusi. Ana, najua kile ambacho umefanya, lakini ukufanya kitu kizuri. Kitu gani nilichokifanya Melinda? Ukiulizwa una vithibitisho? Unaweza kuthibitisha? Nilikwambia wewe mtoto mdogo, hukunielewa.
Nilikuleta kukupatia kazi na bado unataka kunipita katika kazi hii ambayo nilikupatia. Unafikiri kwamba naweza kukuacha? Sasa kwa taarifa yako utajibu msala. Kompyuta iliyotumika ni ya nani? Unaona ni kompyuta yangu. Ni kompyuta yako. Kwa hiyo wewe utajijua mwenyewe. Na nakwambia safari hii kazi una. Kazi una, mkakae huko kenge wa maji nyinyi mkapate kujiuza vizuri. Ana, kwani umetuma message kwa wawekezaji? Nimekukosea nini mimi? Kwani umenifanyia hivi lakini? Ana, mimi nikifukuzwa kazi unanufaika na kitu gani? Mshahara wangu utapewa wewe? Kwani umefanya hivi lakini? Sio kitu kizuri hata kidogo Ana. Hata kama ulikuwa unipendi. Lakini sio vizuri kuweza kuninyang'anya kazi ambayo inategemea na watu wengi. Kwa nini umenifanyia hivi Ana? Na kuahidi hautowahi kuwa na amani. Ondoka katika ofisi yangu shangingi mkubwa wewe. Toka bwana wewe. Nimetuma message kwa wawekezaji na bado nilikuwa nataka nimtumie bosi kabisa. Hata siku moja usiwahi kuingia katika anga zangu. Nilikuonya mapema, lakini hukusikia. Ulitegemea nini? Sasa kwa taarifa yako, nenda kakae nyumbani. Watu wanategemea kazi yako. Mtalima, kuna mashamba makubwa tu. Wewe umetokea kijijini unalijua jembe. Sasa unajiuliza utakula nini? Rudi shambani huko.
Mama, kiukweli mimi sijui hichi kitu kimetokeaje, lakini nimejaribu kuweza kuongea na Melinda. Amesema sio yeye, hajatuma. Na tukiangalia zile meseji, kiukweli sidhani kama Melinda anaweza kutuma meseji za namna hiyo. Nani sasa aliyefanya hivyo? Na kompyuta iliyotumika ni ya Melinda. Kwa hiyo hapa inabidi tuweze kumwadhibu Melinda kwa sababu kompyuta ni ya kwake. Kwa nini hakuweka password ambazo ni strong, hamna mtu yoyote ambaye anazijua? Maana yake kuna mtu ambaye alikuwa anatudukua.
Yaani kwa jinsi nilivyofanya kazi kubwa, halafu kazi yangu imekuja kuharibika hivyo tu. Umeshamtuma mtu aweze kumuita huyo Melinda?
Ndiyo mama, nimemtuma mtu aweze kumuita ili niweze kumpatia maamuzi. Nilikuwa nakusubiria wewe ili niweze kukwambia kwamba mimi nimeamua kwamba aende nyumbani kupumzika wakati tunafanya uchunguzi, ili kupisha uchunguzi uweze kufanyika kwa kina.
Hilo ni jambo zuri kabisa. Tena anatakiwa asiweze kulipwa kwa sababu ametuingizia hasara. Hii ni hasara namna gani? Amekuwa very careless. Mtu unawezaje kuwa very careless kama hivi? Mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu nikiwa napambana ili kuweza kusimamisha kampuni. Kampuni imeanza kusimama sasa, alafu ujinga tu unatokea namna hii. Mtu unamwamini, unampatia nafasi, lakini anashindwa kuona umuhimu wa hiyo nafasi aliyopatiwa.
Melinda, unasema kwamba wewe sio ambaye umetuma hizo message kwa hao wawekezaji. Ni nani ambaye ametuma hizo message? Unaweza kutupatia? Eh? Unaweza kutupatia? Kwa sababu kompyuta iliyotumika ni ya kwako. Kwa nini hukuweka password ambazo unazifahamu wewe mwenyewe? Kwa nini mligawana password? Sasa tunawezaje kuthibitisha kwamba hichi ambacho unachokiongelea wewe ni mkweli? This is very stupid, Melinda. Tumefanya kazi kwa bidii sana kuweza kuturudisha nyuma kiasi hiki. Sasa kutokana na hilo, sisi tumeamua kukusimamisha kazi, kupisha uchunguzi.
Bosi, mimi sijatuma hizo meseji bosi. Bosi, unanisimamisha kazi, naenda wapi? Bosi, naenda wapi bosi? Hayo sio masuala ya kuweza kutuuliza sisi kwamba unaelekea wapi. Kwa nini ukulinda? Maana yake wewe ni rahisi kuweza kudukuliwa na kuweza kutoa hata siri za kampuni. Tafadhali nitakuomba uweze kuondoka na kuweza kutupisha sisi tuweze kufanya uchunguzi.